Ambapo kwa wiki hii kila wiki tuna mshindi wa milioni 2 na wa milioni 1. Na pia kuanzia tumeanza hili shindano tumekuwa na washindi 684 mpaka leo, pamoja na hao 684 wa daily, wale wanaopata shilingi 20,000 na shilingi 5,000 kila siku ni washindi 648. Na hawa wa wiki ambao wanapata milioni 2, milioni 1 na laki laki wamekuwa washindi 36. Jambo ambalo tunawaletea Watanzania katika suluhisho hili ambalo CRDB wamekuja nalo ni kwamba unaweza ukafanya self registration, yani ukajisajili wewe peke yako ukiwa una kitambulisho cha NIDA. Ukiwa na kitambulisho chako cha taifa, unaweza ukajisajili ukiwa kwenye himaya ya nyumba yako, sehemu yoyote umekaa, bila kutembelea wakala, bila kutembelea benki, ukabofya tu nyota 150 nyota 62 reli, ukafuata ile instructions pale na ukaweka namba yako ya kitambulisho, na hapo hapo umeshapata kadi, yani umeshapata akaunti yako ya CRDB kupitia simu yako. Na hii ni akaunti kabisa kama akaunti nyingine, na utapata huduma za kifedha ndani na unaweza ukatumia. Na hapo hapo ukishajiunga, kuna shindano ambalo linaendelea sasa hivi linaitwa Shinda kwa Sim Account, ambalo ndo hawa nimewatangaza washindi ambao tumepata mpaka sasa 684. Kwa hiyo ukijoin tu, ukianza kufanya miamala, na wewe wiki ijayo tutakuwa tunakutangaza kama mshindi wa milioni 2, wa milioni 1. Na sasa tunaenda kwenye draw ya monthly, ya mwezi, ambao mshindi wetu wa kwanza atakuwa milioni 10. Kwa hiyo anzeni milioni 10, milioni 5 na milioni 1. Kwa hiyo anzeni sasa hivi kudial nyota 150 nyota 62 reli. Fanya miamala, weka hela, transfer, tumia. Tutakuwa tunakupigia simu, labda ni wewe au ni mwenzako, siku ijayo ya wiki ijayo ya Alhamisi kukutangaza kama mshindi wa milioni 10.
Nikiwa kama ambassador wa Simu Account kutoka CRDB Bank. Hii ni mara ya pili ya draw tunachezesha, ya tatu ya ambayo ya juzi alishinda mtu nadhani alishinda Alhamisi iliyopita alishinda mtu milioni 2, mwingine akashinda milioni 1 na wengine wengi wakashinda na kuna milioni moja moja wakashinda na wengine laki laki, walikuwa wengi zaidi.
Yeah, yeah. Angalia kamera. Mmoja na wengine laki.
Kwa hivyo mimi tu ningeshauri kwamba simu account haimchagui mtu yoyote, kwamba uwe tajiri uwe sijui fukara, you support to yes, kwamba utumie tu simu account.
Wote. Tanzania wote.
Ukianza kutumia simu account unaweza kufanya miamala yako ya pesa kwa ajili ya kununua vitu vyovyote vile unavyohitaji kwa njia nyepesi zaidi. Kwa mfano kama niliweza kuzungumzia juzi pale Shish Food ukiwepo, unaweza ukaja hauna pesa taslimu mkononi, ukawa umekuja pale labda na usafiri lakini hauna hela. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikakwambia kama una simu account unaweza kulipia tu pale, kwa sababu pale ninayo ndio Shish Food sasa hivi huduma hiyo.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo unataka kula chakula, you don't have money, pocket money, huna, una simu account, unaweza tu kunihamishia, una transfer.
Una transfer.
Kwenye kutransfer ndo pale pagumu pananipa translation.
Translation. Una transfer.
But mimi naona ni sawa sana kwa sababu sasa hivi tuko kwenye sayansi na teknolojia. Tushapita yale mambo sijui ya mapesa, kwa lazima utembee na mahela watakukaba.
Kwenye kidijitali.
Kwa hiyo hela yako ikiwa kwenye simu inakuwa ni rahisi zaidi.
Kwenye simu account.
Kwenye simu account inakuwa rahisi zaidi katika maisha yako na kuwakimbiza wale wezi ambao wanataka kukufuata wakijua una pesa. Kwa hiyo ukiwa na simu account, hata wakichukua simu kama bado password hawana, na maana hawawezi kukuibia chochote.
Hawawezi.
Kwa hiyo bado simu account ni nzuri sana na ni suluhisho katika maisha yetu, hususan maisha tulionao sasa hivi ni magumu.
Iko safe. Suluhisho ya kidijitali.
Unajua? Sasa wazungu wametuletea maisha ya kidigitali.
Ya kidijitali. CRDB Bank.
CRDB Bank, simu yako ndio suluhisho lako. Simu account ndio kiboko kabisa.
Kabisa.
So wateja wangu kama saizi nishaanza kuona simu nyingi muda ya lunch hii. Shishi inakuwaje? Mimi naambia wewe tuma hela kutoka kwenye simu account.
Sim account.
Mimi nitapokea then nakuletea chakula chako. By saa 6:30 saa 7 ushapata msosi. Yaani usiniletee hela mimi mkononi, I can't. I need money from sim account.
Unaweka kwenye simu. Sim account.
So nadhani tumeeleweka. And kuna mshindi naona kapata leo, kapatikana, anaitwa Adela kutoka Korogwe, ameshinda milioni 1 like Ni mfugaji, lakini amesema akipata hiyo pesa anafanyia nini?
Kabisa. Mfugaji.
Amesema anataka kuongeza mifugo yake. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye because of you. So if you have another question, you can write about say my page. Thank you so much. Now, yes, you can.
Yeah.
Yes. Tuendelee.
Ukuwa na
Account na naweza kufanya miamala yangu vizuri kabisa. Kama hivi saizi nataka niagize mbuzi kwa ajili ya wateja wangu wanafanya chakula, kwa hiyo wameshanitumia hela kupitia simu account. Kwa hiyo translation imekuwa rahisi.
Transaction.
Transaction. Kwa hiyo inapendeza.